Inawasilishwa kwa mujibu wa ibara ya 137 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Bajeti sura namba 439 ya kifungu cha 124 kifungu kidogo cha 4 cha Kanuni za Kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, pamoja na hotuba hii nawasilisha vitabu vine vinavyoelezea kwa kina makadirio ya bajeti ya serikali. Kitabu cha kwanza ni makadirio ya mapato, kitabu cha pili ni makadirio ya matumizi ya kawaida kwa wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, na kitabu cha tatu ni makadirio ya matumizi ya kawaida kwa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, na kitabu cha nne ni makadirio ya matumizi ya maendeleo kwa wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 pamoja na mswada wa sheria ya matumizi ya serikali kwa mwaka 2024 kwa pamoja ni sehemu ya bajeti hii. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba niwasilishe makadirio ya serikali kwa mwaka 2024/2025. Bajeti ya serikali ya mwaka 2024/2025 ni ya nne katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022, 2025-2026, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Aidha, dhima kuu ya bajeti ya mwaka 2024/2025 kama ilivyokubaliwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mageuzi endelevu ya kiuchumi kupitia uimarishaji wa sera za kibajeti na uwekezaji katika kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, kutokana na nyaraka na miongozo iliyozingatiwa katika uandaji wa bajeti hii, shabaha za uchumi jumla ni kama ifuatavyo. Mosi, kuongeza kasi ya ukuaji wa pato la taifa kufikia asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 kutokana na ukuaji wa asilimia 5.1 kwa mwaka 2023. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi 5 katika muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 15.8 ya pato la taifa kwa mwaka 2024/2025 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.4 kwa mwaka 2023/2024. Mapato ya kodi kufikia asilimia 12.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2024/2025 na kuwa na nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada isiyozidi asilimia 3 ya pato la taifa na kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uingizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miezi minne. Mheshimiwa Spika, misingi ya bajeti ni kama ifuatavyo: kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za majanga ya asili na yasiyo ya asili ikiwemo ukame, vita, magonjwa ya mlipuko, mafuriko na mengineyo, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu na bei ya masoko ya kifedha, na kuendelea kuimarika kwa upatikanaji wa usalama wa chakula hapa nchini na uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu wa ndani na nchi jirani. Mheshimiwa Spika, bajeti ya serikali ya mwaka 2024/2025 imelenga kutekeleza vipaumbele vilivyozingatiwa katika kama vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024-2025. Maeneo ya vipaumbele yaliyoainishwa katika mpango ni pamoja na kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, na kukuza biashara na uwekezaji, na kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo mahususi yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kukamilisha miradi ya kielelezo na ile ya kimkakati. Mbili, kuimarisha sekta za uzalishaji. Tatu, kuimarisha rasilimali watu hususan katika sekta ya huduma za jamii, kuongeza matumizi ya tehama, kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji wa sekta binafsi. Na maeneo mengine ambayo tumetilia umuhimu Ni kugharamia mishahara ya watumishi wa umma, deni la serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025 na maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo 2050.